Asante sana mtazamaji, na tunafurahi sana na tunashukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi toka hapo tulipoanza kipindi saa 1 kamili, na tutakuwa nawe mpaka hapo saa 3 kamili. Na hivi sasa ni wasaa wa mjadala mkuu, na mtazamaji, kimsingi leo tutaangazia eneo la usafiri wa anga, na tunachokiona hapa ni kwamba kuna changamoto ya upungufu wa wataalam katika eneo hilo. Sasa tunataka kujua kwanza shida ni nini, shida ipo wapi, na je, tunafanya nini ili kuweza kupambana na changamoto hiyo? Na mwisho wa siku, ni sehemu ya kipindi hiki, utatuandikia ujumbe wako mfupi kupitia namba 0713 ama 0688 817 818, 0688 817 818, utufahamishe kwa kina. Na tumefanikiwa kuwa na mgeni wetu Alhabib. Wewe kila siku unaniambia kwamba kama sio kurogwa ulitaka uwe siku moja kwenye eneo la usafiri wa anga.
Sijarogwa bwana. Nilikwambia niko na si mimi tu Bernard, ukiangalia ndege ya baba, nilikwambia watu wengi akiwa pale watoto wadogo akiona ndege atasema ndege ya baba hivyo, lakini ukiwa unaanza kusoma pale shule msingi, miongoni mwa pengine taaluma ambazo ungependa kusomea ilikuwa ndio huo, uwe mtaalamu kwenye ndege, pengine uwe injinia wa ndege, pengine sijui uwe rubani na vitu kama hivyo.
Wewe unaniambia siku moja kwamba ndege inapita, ndege ya baba hiyo. Okay. Hata uipitishe pale.
Sasa unavyokuwa unazidi kwenda huku ndio mfumo wenyewe unaanza kukukataa taratibu taratibu, mwisho wa siku unaenda sehemu unayostahili.
Pita pale. Okay. Kwa hiyo ulikukataa njiani. Wewe ulikukataa njiani. Sawa, sasa mtazamaji, bila shaka una maswali mengi na una maoni mengi katika kipindi hiki, na ndoto za watu wengi ni kama alivyosema ndugu yangu hapa, wala watu waweze kufikia katika eneo hilo. Tumefanikiwa kuwa na mgeni wetu, si mwingine bali ni Bwana Aristide Kanje ambaye ni mkuu wa chuo cha usafiri wa anga CATC. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam, hapa ni Star TV na hapa ni Mwanza. Karibu sana. Pengine tuanze kujua salamu za kutoka chuo hiki
Asante sana.
usafiri wa anga CATC.
Kama ulivyonitambulisha, naitwa Aristide Kanje, ni mkuu wa chuo cha usafiri wa anga Tanzania CATC.
Tuanze kwanza kutoka huko. Ndio. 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 Ndio.
Kwa taaluma mimi ni mwongoza ndege.
Ehe.
Mwongoza ndege.
Sasa huyu unaanza kumuinspire taratibu. Ehe.
Mwongoza ndege wale wanakaa pale control tower au wanatumia zile reda ambazo zimefungwa kwa ajili ya kumuongoza rubani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Okay.
Chuo hiki cha usafiri wa anga kinaendeshwa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA, ambayo ndiye amekasimishwa madaraka.
Ndio. Ndio.
TCAA imekasimishwa madaraka hayo na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba sekta ya usafiri wa anga inakuwa salama kwa wakati wote, sababu usafiri wa anga ndio usafiri ambao ni salama zaidi, na huu unadhibitiwa kitaifa na kimataifa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi ni mojawapo Tanzania ambayo tumeridhia mkataba wa Chicago Convention wa mwaka 1944 kwamba tutafuata kanuni na taratibu na sheria kuhakikisha usalama wa anga unakuwa salama kwa watumiaji wa anga letu, yaani wale wanaotumia usafiri wa anga kwamba wanakuwa salama kwa wakati wote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nadhani ndugu mtangazaji, ungefurahi unaposafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ukawa comfortable.
Ndio.
Kwa hiyo mamlaka ya usafiri wa anga na kazi yake ndio hiyo. Sasa katika hilo mamlaka ikaona bado isitoshe, tunahitaji kuwa na wataalamu. Mafunzo kwenye sekta ya usafiri wa anga yamekuwa ni mafunzo ambayo ni ya ghali kidogo. Kwa hiyo mamlaka ikaamua kuanzisha chuo mwaka 1985 kwa ajili ya kuzalisha wataalamu wa sekta ya usafiri wa anga, na hususan wataalamu ambao tunazalisha na chuo hiki ni wale waongoza ndege ambao kwa lugha ya kitaalamu wanaita air traffic controllers.
Ndio.
Okay.
Pale control, pale kama hata hapa Mwanza kuna ile control tower, ndio anakaa pale juu ndio anamuongoza rubani kutoka sehemu moja kwenda
Ndio.
Kwenda sehemu nyingine.
sehemu nyingine.
Aha.
Lakini vile vile kuna wale watu wa habari kwenye sekta ya usafiri wa anga, kwamba rubani anapokwenda sehemu kwenda kiwanja kingine au anaruka kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, kule kukoje, taarifa zake ni salama, kuko vizuri, ndio naita kwa lugha ya kimombo aeronautical information officers.
Watu habari. Ndio.
Lakini vile vile tunatoa mafunzo kwa mafundi wa kutengeneza mitambo ya kuongozea ndege, Nataka iwe clear hiyo, mitambo ya kuongozea ndege.
Mafundi wa kutengeneza mitambo ya kuongozea ndege. Okay.
Rubani anapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, atajuaje hapa amefika Mwanza? Atajuaje hapa anapita Dodoma? Kuna vifaa ambavyo nampa signal aweze kujua hapa nimefika eneo. Na kama tunavyojua huko juu kuna barabara za kupita.
Okay.
Sasa kwenye zile barabara anatumia hiyo mitambo iliyofungwa inamjulisha kwamba hapa umefika wapi. Kwa sababu tunapoongoza ndege kuna kutumia rada ambayo mwongoza ndege anamuona, anaiona ile ndege inavyotembea angani.
Okay.
Lakini kuna wakati mwingine tunafanya mawasiliano ya moja kwa moja kati ya rubani na controller, ndio mwongoza ndege. Kwa hiyo lazima ampe taarifa. Kwa hiyo hao vile vile ndio tunawatengeneza, tofauti na sio marubani wa kutengeneza, sio mafundi wa kutengeneza ndege, hao ni wengine.
Ndio.
Aircraft maintenance engineer, hao ni wengine.
Okay. Hao ni watu wengine kabisa.
Wale ni wa kutengeneza ndege, sisi hatudili nao. Lakini vile vile tunatoa mafunzo kwenye mambo ya usalama kwenye usafiri wa anga, tunaita aviation security officers. Tunaona udhibiti unapotaka kusafiri kwa ndege pale uwanjani, kuna watu wanahakikisha kwamba unakaguliwa ili uwe salama, mizigo inayosafirishwa na kila kitu, vitu hivyo. Sasa wale maofisa aviation security officers vile vile ni ambao sisi tunawatengeneza.
Ndio.
Lakini vile vile tunatengeneza wataalamu kwa ajili ya kutengeneza mafunzo.
Ndio.
Okay.
Mafunzo kwa sababu kuna matakwa ya kisheria ya Umoja wa Mataifa ambaye yanasimamiwa na shirika la usafiri wa anga duniani, International Civil Aviation Organization, ICAO, ambayo sisi tumeridhia kama chuo.
Mm.
Sasa mafunzo yetu tunayoyatoa lazima yaendane na yale matakwa ya kimataifa.
Okay.
Maana yake nataka kusema nini? Chuo cha CATC kinajulikana kitaifa na kimataifa. Ni mwanachama kamili wa shirika linalosimamia usafiri wa anga duniani ICAO.
Ndio.
Tunaita ICAO Trainer Plus Full Member Gold.
Mm.
Yaani ICAO wanawarank kulingana na chuo kilivyopata status.
Yeah, okay.
Lakini vile vile chuo hiki ni chuo maalum ambacho kimepasishwa na ICAO mwaka juzi 2022 kuwa kituo pekee cha kutoa mafunzo sekta ya usafiri wa anga upande wa usalama kwa kanda ya Afrika Mashariki na Kusini. Tunaita ICAO Aviation Security Training Center, tunaita STC Dar es Salaam. Maana yake katika Afrika kuna vyuo 9 tu. Katika kanda ya Afrika Mashariki na Kusini, kimoja kiko Nairobi, Kenya, kingine kiko Afrika Kusini, cha tatu kiko Tanzania. Kwa hiyo katika vyuo 9 vya Afrika, CATC ni moja wapo.
Kipo.
Sawa.
Katika dunia viko 35.
Ndio. Hiki ni mojawapo.
Hiki ni moja wapo
Mmoja wapo.
Dunia nzima ni 35.
katika dunia nzima.
Sawa.
Kwa hiyo mtu yeyote anapopata mafunzo katika chuo cha CATC anakuwa anatambulika kimataifa na anaweza akaenda kufanya kazi mahali popote, kwa sababu kile cheti hiki kinatambulika. Na ndio sababu unakuta hata inatusaidia kwa sasa hivi sisi tunapata wateja kutoka takriban nchi 16 za bara la Afrika wanapata mafunzo kutoka bara la Afrika 16 wanaleta mafunzo kutoka kwetu.
Kuna swali hilo lilikuwa linakuja, ehe. Nchi takriban 16.
Na ukifika pale chuoni, labda niseme chuo kiko wapi? Kiko pale Dar es Salaam, uwanja wa ndege Mwalimu Nyerere, Terminal 1. Ndio pale tulipo kwa sasa.
Okay.
Kwa hiyo lakini sio hiyo tu, tuna organize mafunzo kutoka sehemu mbalimbali ya kimataifa. Hata ICAO wana organize mafunzo ambayo yanakuja kufanyikia pale kwetu.
Okay.
Kwa sababu gani? Ni center ambayo inatambulika na ICAO kimataifa.
Sawa. Nitaka kufahamu, asante sana kwa maelezo mazuri ya kina ambayo mtazamaji anafahamu na anafuatilia, na uliotaja sasa haya ni ndio uzalishaji wa wataalamu wenyewe ambao tunaongelea katika kipindi kwa siku ya leo. Serikali ya 600 chini ya Mama Samia Suluhu Hassan ina mchango gani katika kuhakikisha kwamba inapambana swala hili la uhaba wa wataalamu wa usafiri wa anga nchini Tanzania, hasa katika ujenzi wa miundombinu?
Asante sana ndugu mtangazaji, na lengo kuu la kufika hapa kanda ya magharibi ni hasa kuelezea kile ambacho ndoto za rais na sisi tunatakiwa kufanya nini.
Ndio. Ndio.
Okay.
Mheshimiwa Rais wajibu wake ni kuwa mbunifu, na amekuwa mbunifu.
Ndio. Ndio.
Akasema nataka kuendesha sekta ya usafiri wa anga, na amenunua ndege. Sasa wajibu wetu nini sisi kama wataalamu? Ni kuhakikisha wanapata wataalamu wa kutosha.
Ndio.
Kwa hiyo wajibu wetu ni kuzalisha wataalamu ili kuweza ile sekta iweze kuwa na wataalamu wenye weledi stahiki.
Ndio.
Okay.
Na ndio hawa wataalamu wanaosema tunazalisha. Sasa hivi viwanja vya ndege vinaongezeka, vingine vinajengwa vipya kama kule Msalato, wanahitajika wataalamu.
Ndio.
Watapatikana wapi? Ni wajibu wetu sisi kufanya nini?
Ndio.
Kuwazalisha.
Ndio.
Ndege zinanunuliwa mpya, na maana kwamba wanahitajika wataalamu wa kutosha, kwa sababu kuna wataalamu, kwa mfano yule mwandaaji wa safari za ndege, tunaita flight operation officers.
Ndio wa kutosha. Ndio.
Sisi yule ni tunamuita rubani wa ardhini, sisi wale ndio tunawazalisha.
Ndio.
Lakini kuna hawa drone pilot, hawa wanarusha drone, sisi tunawazalisha wale.
Okay.
Kuna uandaaji, kwa mfano ndege za mizigo, mama ananunua ndege za kutosha.
Ndio. Na juzi kimekuja chuma kimoja.
Sasa sisi tunasema
Ndio.
kuna hii perishable cargo regulation, mafunzo kama huyu mtu anahandle vipi mizigo ambayo inaharibika, wanyama hai, sisi ndo tunaotoa mafunzo.
Okay.
Sasa kwa kuliona hilo, Mheshimiwa Rais mwaka juzi alitupa ardhi pale Dar es Salaam ekari 18
Okay.
Ndio.
kwa ajili ya kujenga chuo kipya. Alitamani baada ya na Mheshimiwa Waziri wetu mwenye dhamana ya sekta ya uchukuzi Profesa Makame Mbarawa mbunge, akawa anatembelea, anakuta wageni kutoka nchi mbalimbali wako pale chuoni, akaangalia namna ya miundombinu yetu ilivyo.
Ndio.
Hapana, akalifikisha kwa rais, na rais ametupa ardhi kwa ajili ya kujenga chuo kipya cha kisasa ili tuweze kutoa huduma katika mazingira yaliyo bora katika dunia.
Ekari 18 hizo.
Ekari 18 yuko pale Banana, nyuma ya makao makuu ya mamlaka ya usafiri wa anga, inaitwa Aviation House.
Wapi? Okay. Mhm.
Lakini isitoshe, pamoja na hiyo,
Ndio. Serikali 600 hii.
serikali ya awamu ya sita Mama Samia ndiye alitupa ardhi.
Mama Samia. Mhm. Ndio.
Pamoja na hiyo akaona hapana, tumefanya upembuzi yakinifu mamlaka kama mamlaka ya usafiri wa anga, tukaona gharama za kujenga miundo mbinu nitamani kama tungekuwa tumeshare watu wakaiona ile kile kitu kipi ambacho tunaenda kukitekeleza na kile chuo cha kisasa.
Ndio. Ndio.
Mamlaka ya usafiri wa anga chini ya mkurugenzi mkuu Bwana Hamza Johari akaenda kwa mheshimiwa waziri mwenye dhamana kamweleza jambo hilo, na waziri amelipeleka sehemu husika.
Ndio.
Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan akasema hakuna kukopa pesa, tunahitaji shilingi bilioni 78 kwa ajili ya kujenga miundombinu mipya ya kisasa katika kutoa mafunzo chuo cha usafiri wa anga.
Okay.
Bilioni 78.
Na mama ameridhia, tutapewa pesa hiyo kwa ndani ya miaka 3 kwa ajili ya kujenga chuo cha kisasa ambacho kitatumiwa na nchi hizo nyingi katika bara la Afrika na kwingineko.
Okay.
Na niwaambie tu kwamba kuna vitu vingi vinafanya watu wa majirani zetu, nchi za Afrika na kwingineko kuja kupata mafunzo.
Okay.
Wanapofika, kwanza ule utulivu na amani katika nchi yetu, siasa.
Okay.
Watu wakija wanajisikia wako comfortable, hawasumbuliwi, anaweza kutembea wakati wote. Kwa hiyo siasa na utulivu tulionayo ni msingi mkubwa sana wa kujivunia.
Okay. Okay.
Lakini hiyo hata mazingira yetu, ukarimu wetu, lifestyle, maisha tunayoishi kwa hapa kwetu, wakija wanaona tofauti na wanapoenda kwa majirani zetu. Kama nilivyowatajia, tuna vyuo vingine ambavyo viko hapa hapa jirani, lakini wana watu wanaokuja kwetu zaidi kuliko kule. Kwa hiyo sasa, ili kuwa na hiyo, lazima tuhakikishe kwamba tunazalisha wataalamu wenye kutosha. Kwa hiyo mchango wa Mama Samia aliyotupa wa kutupa kiwanja na kwa ili kutupa pesa kwa ajili ya ujenzi, na tayari mwaka huu wa fedha ambao tunaumalizia tulishapewa bilioni 5.
Kutupa pesa sahihi. Kwenye kati ya zile 18.
Bilioni 78.
Kati ya 78 tumepewa bilioni 5.
78, yes, kati ya 78.
Tumeshafanya upembuzi yakinifu, umeshakamilika. Sasa hivi tunaenda kwenye mchakato wa manunuzi ya serikali kumpata mkandarasi kwa ajili ya kuanza ujenzi, ambao tunataka kuanzia mwezi wa 7 tuanze ujenzi
Okay, ndani ya miaka 3 mtakuwa kila kitu kimeenda sawa.
ndani ya miaka 3.
Sawa. Nitaka kuangalia mafanikio ya CATC kuwa Train Plus Gold Member.
Sasa hayo ndio mojawapo ya mafanikio, kwamba ile kuwa Trainer Plus full member gold maana yake nini?
Mhm. Ndio.
Ukishakuwa mwanachama huyo
Nitaka tumwambie Msukuma ambaye yupo kule Nyashimo kule au ambaye yupo Tandahimba kule, sio wapi kule Kibondo.
ukishakuwa ile kwanza inaongeza imani kwamba huyu mwanangu nikimpeleka pale yuko kwenye chuo kinachotambulika kitaifa na kitaifa.
Ndio.
Labda niseme kama nilivyosema, ni Trainer Plus full member gold, ni ICAO Aviation Security Training Center, lakini kimethibitishwa na mamlaka ya usafiri wa anga kama ni chuo cha kutoa mafunzo kwenye sekta ambayo inaitwa the Approved Training Organization, kufuata hatua 5 zilizowekwa na ICAO za kukithibitisha chuo ili tuweze kutoa mafunzo katika sekta ya usafiri wa anga. Sio mtu anakurupuka tu unaanza kutoa mafunzo wakati hata mamlaka husika ambayo imepewa dhamana ya kusimamia haina taarifa.
Ni hamtambui kabisa.
Lakini hata shirika la naita NACTVET ndio mdhibiti, sisi tuna accreditation ya kwao, wanatudhibiti kwa ndani kwamba mafunzo tunayotoa yanatambulika.
Of course, yeah. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ile imetupa wigo wa kuendelea kupanuka, kuendelea kupata wateja zaidi. Miaka kama nichukue tu wala sasa baada ya 1985 turudishe miaka 10 iliyopita. Kwa miaka 10 iliyopita tulikuwa na dahili kwa mwaka wanafunzi 200, 300 mpaka 500. Lakini tunapozungumza kwa sasa tunadahili kwa mwaka zaidi ya wanafunzi 2000.
Okay.
Kwa mwaka wanafunzi zaidi ya 2000.
Zaidi ya 2000. Na sisi tumejikita ambao ni kutoka ndani na nje ya nchi.
Ndio.
Unakuta 70% wanatoka ndani, 30% wanatoka nje.
30 wanatoka nje.
Lakini sisi tunataka tuongeze hiyo, kwa sababu tukiboresha mazingira yakiwa mazuri, ina maana kwamba tutawapata wa nje zaidi.
Na tatizo la upungufu litaondoka.
Na ni kwa nini? Na hilo lengo letu ndio hilo, kupunguza ule uhaba wa wataalamu.
Sawa.
Na lakini niseme tu niweke vizuri kwamba sisi urubani hatutoi kwa sasa.
Ah, okay.
Tunalifikiria huko mbeleni.
Okay.
Okay.
Sisi tunatoa kozi za muda mfupi mfupi
Waongoza ndege, watoa habari, mafundi na nini.
wahudumu kwenye viwanja vya ndege, hata hawa marubani kuna kozi ambazo tunawapa wakishafaulu huko, kwa sababu
Salama, ndio, ndio. Ndio.
Ah, okay.
kama tunaofanya hapa tunasema lazima tufanye kazi kwa kushirikiana, kwa kuelewana, inaitwa crew resource management.
Kwa kushirikiana.
Lakini kuna kozi za usalama, safety management system, tunawafundisha wanapokuja ili waendelee kuboresha kazi zao kule, kwa sababu tunasema nini, kuna kitu tunaitwa kitaalamu capacity maintenance.
Okay.
Kile ulichonacho ili uendelee nini kukiboresha, kiendelee kuwa kutoa huduma nzuri zaidi.
Mr. Kanji, samahani na kukatiza. Umeelezea vizuri hapa, na ukiangalia kimsingi serikali imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba inatatua hii changamoto ya uhaba wa wataalamu wa ndege. Unadhani kwanza tuanzie hapa, kiini cha tatizo hili ni nini? Unafikiri kwa nini tuna uhaba wa wataalamu wa waendesha ndege?
Kwa ujumla ni zile gharama kubwa za yale mafunzo.
Okay. Okay.
Nikupe tu mfano mmoja. Kwa mfano, tukimchukua mwongoza ndege mmoja, mwongoza ndege wala sisikia rubani, mwongoza ndege mmoja kumsomesha kwa muda wa wiki 16 aende nje ya nchi, ukamlipia usafiri, ukamlipia ada, ukamlipia pesa yake ya kujikimu, ukimpeleka nje ya nchi kama Ulaya wapi huko kwa wenzetu kupata hiyo elimu ambayo tunaamini ambapo sivyo ilivyo, tunaamini ndivyo kwamba ndio wenye elimu bora, sio chini ya milioni 132
Ndio.
Hello.
Okay.
kwa mtu huyu mmoja.
Mtu mmoja.
Lakini Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu mwaka juzi aliamua akasema hatufanyi hivyo. Kwa mfano, hiyo nimetoa ni muongoza ndege daraja la kwanza ambayo ndugu yangu Bwana Pius pale ndio anawasimamia pale.
Okay.
Milioni 132. Lakini tukimsomesha hapa kwetu tukamlipa na ada pesa ya kujikimu, tukamlipia na gharama nyingine nyinginezo katika mafunzo, haifiki hata milioni 10.
Eh?
Okay.
Ndio? Haifiki milioni 10.
132 alafu huko haifiki hata milioni 10.
Ndicho ndio sababu Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu yale ambaye akasema hapana, tununue simulator kwa ajili ya kufunza watu wetu wa ndani.
Kutoa milioni 10. Piga hesabu au ndio.
Okay.
Awamu ya tano wakati ule zilipofungwa rada hizi tara, zilipofungwa rada 4 kwa nchi nzima, tumefunza wataalamu ambao hiyo ni daraja la pili. Kumpeleka nje mtu huyu mmoja kumsomesha sio chini ya milioni 60 kwa muda wa wiki 7.
Okay.
Yule wa kwanza daraja la kwanza ni wiki 16. Huyu ni anafanya wiki 7, milioni 32.
Milioni 132.
Lakini huyu wa ambaye anasoma kwa wiki 7 gharama yake sio chini ya milioni 60.
Okay.
Lakini tukimsomesha kwetu haifiki hata milioni 10. Sasa kwa kipindi hicho rada zilizonunuliwa tulifunza wataalamu zaidi ya 60. Sasa wale tungepiga hesabu tungepeleka nje ya nchi kiasi gani cha pesa ambacho kingetumika,
Maana pesa nyingi sana.
Milioni 60.
ambapo hii tumesave yote inaenda kwenye jamii.
Okay.
Mamlaka bado na shughuli nyingine, serikali bado na shughuli nyingine za kuhudumia jamii. Tukaona kwamba tukiwekeza kwetu, hiyo ile saving tunayoifanya inasaidia katika jamii maeneo mengine.
Sawa.
Na ndio sababu sisi tunaendelea kujikita kupunguza yale maeneo, tunaangalia yale maeneo mapungufu, yale maeneo ambayo Mheshimiwa Rais, waziri mwenye dhamana na mkurugenzi wanayeainisha katika mamlaka kwamba katika sekta ya usafiri wa anga yanahitaji maboresho. Sisi kwetu ni nini ambayo una upungufu wa wataalamu? Sisi kwetu ni fursa kama chuo.
Okay.
Na tulifunga mtambo wa kwanza wa kufundisha waongoza ndege huo, kwa mfano wa rada. Huwezi ukaamini, wakati huo tulikuwa, kwa sababu chuo hiki chetu sisi kinakaguliwa. Hizo nchi nilizokuambia zote zinaleta wanafunzi kufanya mafunzo kwetu. Kwa taratibu za ICAO hawaji tu. Ni lazima mamlaka zao husika, Civil Aviation Authority, zije zikague hicho chuo na zikipasishe. Na zinafanya hivyo. Na wakati huo tunafunga mtambo, Uganda walikuja kutufanyia ukaguzi.
Okay.
Walipoona mtambo na mazingira yale tu, wao ndio walikuwa wa kwanza, na tulikuwa na competition TCA wana watu wa kutrain na Uganda nao wakati ule ule Uganda wakasema hapana, sisi tunataka tuwe wa kwanza, na imeongeza kwenye record.
Hivi okay.
Sawa. Na nitakuja kwako. Asante sana, asante sana. Na mtazamaji, mjadala wetu umejikita katika kuangalia mikakati ya kukabiliana na upungufu wa wataalamu wa usafiri wa anga. Endapo uwe ni mzazi, ni mlezi, ni mdau katika sekta hii, usisite kutuandikia ujumbe wako mfupi kupitia namba 0688 817 818, na hapo baadaye nitakuruhusu basi uweze kupiga walau simu mbili tatu tuweze kukusikiliza kila ambacho unacho katika kipindi hiki. Kuna maarifa mengi tu ambayo yatakusaidia. Na mgeni wetu ni Aristide Kanja ambaye ni mkuu wa chuo cha usafiri wa anga CATC. Sasa tumeongea mengi na Alhabibu, nitakuja kwako, wala haina shida.
Hakuna shaka.
Nilitaka pia tufahamu sifa za mtoto au mtu ambaye anataka kujiunga. Manake naona hapa kuna 1, 2, 3, 4 kozi takribani zipo kozi ngapi pale kwanza?
Kwa sasa hivi kwa idadi ya mafunzo, kwa sababu tumegawa katika vitengo, tuna kozi zaidi ya 70
Ndio.
Okay.
ziko mbalimbali.
Kozi zaidi ya 70.
Na nafikiri Ali ameshare, unaweza ukaona kwa ndani yetu ziko zaidi ya kozi 70.
Baadaye tutataja walau. Ndio. Okay, tutanani
Sasa kila kozi ina sifa yake ya kuingia.
Ina sifa yake, okay.
okay.
Kwa hiyo sisi tunachukua kuanzia aliyemaliza kidato cha 4 ambaye ana ufaulu wake angalau principal pass 3. Sasa inategemea aina. Kwa hiyo kazi kuanzia kidato cha 4 na kuendelea mpaka hata PhD anaingia kule, kwa sababu tunachokitoa hakiko huko, sisi tunakitoa, na sisi tunatoa mafunzo ya competence based training.
Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Hatumtoe mtu akajifunze kazi,
Ndio.
Okay.
tunamfundisha mtu akafanye kazi. Ndio tofauti na hata vyuo vingine. Sisi tunamtoa mtu akafanye kazi, sio akafanye nini, sio akajifunze kazi. Kwa mfano, swala la urushaji wa ndege nyuki au drone, mwenye sifa anatakiwa amemaliza elimu ya form 4 na ana ufaulu wa masomo ya science hata ya arts, lakini hesabu kidogo, kwa sababu pale kuna mambo ya kupiga mahesabu.
Okay. Beni ushamtoa hapo.
Hizo drone ni hizo kama hizi za
Hizo hizo ni wenyewe wanaita ndege isiyo na rubani.
Hizo mnazozitumia ndege nyuki, unaita ndege nyuki kwa ajili ya kuchukua taarifa.
Sawa.
Lakini kuna kwa mfano mwongoza ndege. Mwongoza ndege ambaye huyu anaajiriwa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania. Sifa kulingana na mwajiri ambaye anamtaka ni angalau amemaliza degree ya kwanza ya science.
Yeah, okay.
Pale yule mtu ni mtu makini, na hiyo mwanzoni ilikuwa kwamba mamlaka inaajiri kupitia kuanzia form 6. Lakini kadri stadi inavyoonekana, ikaonekana huyu mtu ambaye ameenda level ya juu kidogo ndio angalau ana uwezo wa utambuzi mkubwa zaidi tofauti na ile amaliza form 6. Lakini hata form 6 sisi tuna enroll kama ni private, na kuna mwingine anakuja kwa lengo la kutafuta tu points wanaotoka nchi za watu wengine, kwa sababu hili swala la hilo ni mamlaka husika inayesimamia ndio inasema mtu ana namna gani. Na huyu controller tukumbuke, huyu akiongoza ndege ya kwa wakati mmoja anakuwa na ndege zaidi ya moja, hata kuwa na ndege 10, 20, 30, yeye ndiye anaongea na wale marubani wote na kuwaelekeza, na hasa nilivyosema kwenye zile barabara kupanda na kushuka, na ndege haipandi hivi, inaenda this way.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo inapoenda ni huyu kazi yake kuhakikisha kwamba hizi ndege zisifanye nini, zisigongane. Kwa hiyo mtu lazima aive, awe mtu mwenye uelewa.
Hey.
Akikosea unachukulia Boeing 747, Airbus 380 ina watu 600 plus, zikigongana ni disaster.
Ni shida kubwa sana. Ndio, ndio.
Na
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ndio lazima mtu, ndio sababu tunasema huyu mtu na huyu mtu akikaa pale anakaa peke yake, anafanya maamuzi ya peke yake.
D mbili. Sahi.
Hakuna mahali pa kuconsult kwamba sasa hii ndege zinakuja zinataka kugongana. Kwa hiyo nataka ngoja nikamwombe bosi wangu nikaulize.
Unataka uulize, okay. Uwe na maamuzi ya shapu hapo hapo.
Hakuna hiyo nafasi.
Yeye ndio.
Akishakaa pale anataka afanye maamuzi kama yeye. Kwa hiyo lazima tuwe makini. Hao na wengine. Lakini tuna form 6, wanaingia kwa ngazi ya form 6. Kwa mfano hawa wanaoratibu safari za anga, flight operation officers, wale wanatakiwa angalau form 6 ya science. Pale kuna hesabu pale. Maana pale anatakiwa ahakikishe mzigo kwenye ndege umebalance, imepangwa vizuri, abiria wamekaa vizuri, wasizidishe uzito,
Beni hayupo hapo.
Ndio.
Kwamba ili ndege rubani atakaporuka ndege iweze kukaa ipasavyo angani. Kwa hiyo mtu lazima afundishwe mahesabu, ajue kukalkulate mizigo ni kiasi gani, ndege hii inataka itoke hapa iende wapi, ikitokea tatizo inatakiwa igeuke, itatua wapi kwa dharura, ina ratibu yote. Akimpa rubani, rubani kabla ya kuondoka anahakiki kila alichopewa ni sahihi, then anaondoka kwenda sehemu nyingine.
Okay.
Lakini kuna uendeshaji wa viwanja vya ndege na tunataka watu wa form 6. Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba kila mafunzo, na tutatoa na tovuti yetu,
Kinakuwa na
Of course.
yale mahitaji yanatofautiana kulingana na aina ya mafunzo.
Okay, nilikuwa naangalia airport operations hapa, kuna air traffic management, kuna aviation security, usalama, lakini kuna communication, navigation and surveillance, lakini pia kuna course development unit.
Hawa ni mafundi wa kutengeneza mitambo ya kuongoza ndege.
Sawa, ehe, Alhabib, sasa tupia lilo lilotaka kulisema.
yeah, nataka nizungumzie hili. Of course hilo la sifa umeligusia hapo, nilikuwa nataka nijipime, naweza nikachomoka huko nikarudia kwenye ndoto yangu.
Okay.
Sasa jibu nimelipata, hilo tutazungumza baadaye. Lakini tuzungumze hili. Kuna hii changamoto wakati fulani hata hapa Mwanza kulikuwa na chuo kilifungwa kutokana pengine na usajili ambao kilikuwa kitambuliki kiufupi. Watu walikuwa wanatoa hayo mafunzo, lakini mwisho wa siku ikaonekana vile vyeti havitambuliki. Sasa ukiwaangalia wazazi ndio ambao wanawapeleka watoto ama watoto wao katika maeneo hayo, na mzazi huwa anataka mtoto wake apate kile kilichokuwa bora. Unadhani wazazi wanapaswa kuzingatia nini wakati wanaenda kuchagua chuo cha kumpeleka mtoto kwa ajili ya kupata mafunzo?
Yeah.
Asante sana ndugu mtangazaji, hilo ni swali zuri sana umeleta, na ilikuwa ni ujumbe wangu kwa kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla na Watanzania wote wanaotusikiliza kwa sasa,
Okay, karibu.
Ndio.
kwamba unapoamua kupeleka mwanao whatever kwenye haya mafunzo ya sekta ya usafiri wa anga, jiridhishe kwamba unampeleka kwenye chuo sahihi.
Okay.
Nimesema mamlaka ya usafiri wa anga kazi yake mojawapo ni kudhibiti hivi vyuo vinatoa mafunzo yanayoendana na matakwa ya shirika linalosimamia usafiri wa anga duniani ICAO. Na chuo chochote kinachotoa mafunzo sekta ya usafiri wa anga lazima kiwe kimethibitishwa na mamlaka kwamba hiki chuo ni sahihi.
Okay.
Ndio.
Na wakifika kule, hata ukienda kwenye website ya ICAO, kwa mfano leo hii ukisearch CATC Tanzania au STC Dar es Salaam utaiona.
Ndio.
Kwa hiyo wito wangu, wazazi wahakikishe kwamba wanawasiliana na mamlaka husika ambaye ni mamlaka ya usafiri wa anga, kwamba chuo hiki ambaye tunataka kupeleka nataka kupeleka mwanangu, nataka kupeleka ndugu yangu, ni chuo stahiki, atapata taarifa kamili.
Okay.
Tusichukue tu tunapeleka watoto kwenye vyuo. Mimi na hiyo unachozungumzia ndugu mtangazaji, mimi na mifano zaidi ya 10 na ambao wazazi wamepeleka watoto wao.
Okay.
Sasa unajua hii sekta ya usafiri wa anga sio kwa ajili ya Tanzania peke yake.
Ndio.
Hata vijana wetu tukiwatoa wakitoka nje ya nchi ni fursa, wanaenda kugrab kule, wanaleta nyumbani. Sasa wengi wamekuwa wanafundisha kwenye vile vyuo ambavyo havitambuliki kitaifa na kimataifa. Sasa anapotoka akaenda huko kwa wenzetu, anaambia chuo gani umepata mafunzo? Ni kichuo kinaitwa X. Akiangalia kwenye mtandao wa ICAO hakipo.
Kuna hatukioni hapa. Okay.
Akiangalia kwenye mamlaka ya usafiri hakipo, hawakubali, wanarudi. Na wengi wako wengi sana ambao wamekuja, inabidi waje kwetu, waje wafanye warudie mafunzo, kwa sababu ukija mimi sitakupokea kwa sababu sijui umepata wapi hiki cheti.
Ni kweli.
Kwa hiyo inabidi warudie. Sasa unaona ni gharama wanaingiza wazazi. Mimi nawashauri wahakikishe wanapata mafunzo katika vyuo stahiki vilivyosajiliwa na mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania. Lakini hicho chuo waingie kwenye mitandao ya ICAO kuona kwamba hiki chuo kinatambulika.
Ndio.
Huo ndio wito wangu, na nitatoa namba za simu baadaye za watu wahusika, hasa hata kwenye kanda ya ziwa huku.
Ndio, ndio.
Nitawachia namba ya meneja wa kiwanja cha ndege wa mamlaka ya usafiri wa anga, ambaye kama wakitaka mtu yote akitaka ufafanuzi hata wasiliana nao kwenye uwanja wa ndege wa
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Okay.
Mwanza kwa urahisi zaidi.
Naam. Naam. Mtazamaji, naendelea tu kukumbusha tu kwamba bado tupo na mgeni wetu Bwana Aristide Kanje, Na huyu ni mkuu wa chuo cha usafiri wa anga CATC. Kikubwa zaidi kuangalia mikakati ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafanya ili kukabiliana na changamoto ya upungufu wa wataalamu wa usafiri wa anga nchini Tanzania. Na kama ulivyomsikia ni kwamba kuna miundombinu inaboreshwa, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, serikali na yenyewe inawekeza zaidi kwenye usafiri wa anga. Sasa tutafanyaje hayo kama hatuna wataalamu wa kutosha hapa nchini Tanzania? Ndio maana chuo hiki na chenyewe pia kinapambana ili kuweza kuhakikisha kwamba changamoto hii inaondoka. Basi tupigie simu, unaweza kutupigia simu hapo baadaye kupitia namba 0688817818, 0688817818. Ongea na mimi au Alhabib kuhusiana na mjadala wetu ambao tumeweka hewani kwa hivi sasa. Kina Yohana watakuwa wanafuatilia pia kipindi hiki, wanaweza kutuambia kutoka kule na hiyo wanafanya nini ili tuweze kufikia ndoto zao. Alhabib.
Kuna mtu hapa amenichekesha sababu kusema hivi, lakini huyu anauliza, naona sasa watu wanaanza kujipima, kumbe tulikuwa wengi ambao tulikuwa tunataka kufanya hii tukaenda kwingine. Sasa huyu anasema muulize vipi kuhusiana na wale waliosoma kama eneo letu la mass communication tunaweza kupata mafunzo? Sasa nadhani aliligusia, pengine unaweza ukamsaidia.
Sasa kwenye mass communication kwa mfano ni tunaamini kwanza anataka tuendane na teknolojia iliyopo kwa sasa duniani ya matumizi ya drone.
Ehe. Okay.
Anapata
Yeah.
mafunzo ya drone.
Okay.
Sio ujanja ujanja tu mtaalamu.
Kwa sababu sasa tunaenda na teknolojia ya kupata habari kwa
Wote kwenye vyuo vinavyotambulika.
Kwa Masai huyu mjanja mjanja
nani.
Suppose.
mafunzo kapata wapi?
Na tunafanya kampeni hasa kuhakikisha kwamba kanda ya Ziwa tunaletaga watu wangu kwa ajili ya kutembelea mashuleni ili vijana wadogo wanaokuwa. Unajua sekta ya usafiri wa anga wengi haijajua vizuri.
Okay.
Kwa hiyo tunawapitisha mashuleni ili watoto wale waanze kujenga interest kujua.
Yeah, okay. Sahi.
Na sasa hivi labda niwaambie tu, kwa mfano eneo la kanda ya Ziwa, najua kuna wasafirishaji wengi wa mizigo, ikiwepo samaki na nini.
Ndio.
Sasa hivi tunatengeneza mtaala ambao utakuwa umeshiba maeneo mengi ya kutengeneza ya ajira.
Okay.
Unaitwa Air Cargo Operation.
Okay.
Ni mtaala ambao yani namna utatakiwa kusafirisha mzigo kwenye viwanja vya ndege, kwenye kupitia sekta ya usafiri wa anga.
Ndio.
Namna gani huu mzigo unasafirishwa? Kwa sababu mzigo kwenye ndege sio uchukue tu, kwa mfano let's say ni damu inachukuliwa inaenda kupimwa kwa maabara sehemu nyingine. Hauchukuliwi tu kiholela holela hivi.
Sawa.
Huyu mnyama
Na kumradhi, nafikiri ni la uzito. Kuna mwingine pia aliuliza hapa la uzito. Labda wakati ukiongelea hilo pia, na mtazamaji tupigie simu sasa kupitia namba 0688817818.
Naona magunia mahindi
Nitakupa nafasi mkuu aweze kuliongelea hilo. Alikuwa ameuliza pia, sina shaka na afya zenu na napenda sana hicho kipindi. Sana mtaalamu anasema kuna mtu wa kuhakikisha uzito unakuwa sawa pande zote. Je, abiria nao wanapimwa uzito? Haya bwana, habari za asubuhi mtazamaji, habari za asubuhi.
Salama, habari.
Salama, jina lako ni nani na upo wapi?
Naongea na Baltazari Maliasili,
Upo wapi?
niko Mwanza.
Bwana Baltazari, karibu, tunaomba mchango wako kwenye kipindi chetu.
Ya, na nakupata vizuri.
Ndio.
Nilikuwa naongea na kamanda hapo, nimeona issue ya kusafisha minofu ya samaki na nini.
Ndio.
Ya, nilitaka na mimi nijue sasa katika kusafirisha issue
Katika kusafirisha.
minofu ya samaki ambayo naambia yuko Mwanza pale.
anajitazama.
nafikiri nimemuelewa.
Nitaka niangalie na minofu ya samaki kama pale airport pale tulikuwa tuna cold store ile pale.
Naam, asante. Na kimsingi tunachokiangalia hapa ni kupata wataalamu wengi Na tujikite katika. Asante sana Bwana Baltazar, na tumsikilize mwingine. Habari za asubuhi.
Salama, habari za asubuhi.
Njema, jina lako ni nani na upo wapi?
Mimi naitwa Simon David Machinga, niko Mtwara manispaa.
Kutoka Mtwara, Bwana Simon, karibu.
Asante. Mimi nilikuwa nataka kupata utaratibu, nina kijana wangu ambaye amemaliza form 4 na amefaulu vizuri masomo ya sayansi na division 1, lakini kijana yutoka yuko nasari alipata nafasi ya kwenda airport.
Ndio.
Baada ya kutoka airport amemaliza nasari, kamaliza shule ya msingi, kamaliza sekondari, yeye anasema mimi nataka kuwa rubani. Sasa hiki kitu kilikuwa kinaniumiza kichwa sana, nilikuwa naomba nisaidie, ni lini Nichukue taratibu gani au nifuate nani gani ili huyu mtoto aende ndoto zake ziweze kutimia?
Asante sana kwa swali zuri, utapata majibu.
Asante.
Haya, msikilizaji, habari za asubuhi. Habari za asubuhi.
Halo.
Habari za asubuhi.
Salama kwema.
Kwema, jina lako ni nani na upo wapi? Karibu.
Kwa majina naitwa Shabani Saidi Malale,
Ndio, upo wapi?
niko Tabora.
Kutoka Tabora, Bwana Shabani, karibu.
Asante. Mimi nilikuwa nauliza hapo kwa mkuu
Ndio.
kwamba mimi nimemaliza shahada ya elimu Linguistics and Literature UD.
Ndio.
Ninaweza pata nafasi gani ya kusoma katika chuo cha usafiri wa anga?
Asante sana, utapata majibu. Na tumsikilize mwingine. Habari za asubuhi.
Salama, habari yako?
Njema, jina lako nani na upo wapi?
Tunaongea na Mr. Lucas kutoka Mererani Manyara.
Kutoka?
Mererani Manyara.
Okay, Bwana Lucas kutoka Mererani, karibu.
Asante, mi ningependa kumuuliza ndugu mheshimiwa,
Ndio.
soko la ajira likoje ya usafiri wa anga na vyuo vyetu vinatoa ubora gani ili upate vya ajira kimataifa? Ningependa kuuliza hilo.
Asante, swali zuri tumelipata, atakujibu. Na tumsikilize mwingine. Habari za asubuhi.
Salama, naongea na Hassan, nipo Mbeya.
Hasani kutoka Mbeya, karibu.
Asante sana. Nilikuwa nataka ni labda nipate ushauri mmoja hapo, kama mkuu wa anga, hivyo vyuo feki kwa nini visiweze kufungwa ili watu waweze kupata vyuo ambavyo viko sahihi?
Okay, asante. Nafikiri kile mfano ambacho amekisema ndugu yetu. Ngoja tumsikilize mwingine huyu wa mwisho na tuweze kupata ufafanuzi wa kina. Habari za asubuhi.
Salama kwema kwema.
Kwa hiyo majina lako nani na upo wapi?
Sasa naitwa Nuru, niko Tabora Igunga.
Kutoka Tabora, Igunga, Nuru, karibu.
Asante sana kaka bana, mimi nilikuwa na shida. Mimi kweli elimu yangu ni darasa la saba, lakini sasa nina upeo mkubwa wa kuwa rubani. Sasa nilikuwa naomba msaada wako basi unisaidie nipitie vigezo vipi?
Sawa, asante. Ngoja nitoe upendeleo kwa mtazamaji wetu mwingine huyu. Habari za asubuhi.
Salama.
Jina lako nani na upo wapi?
Salama.
Karibu.
Naongea na Revocatu kutoka Kama.
Revocatus kutoka wapi?
Kama.
Kutoka Kahama, bwana Revocatus. Haya, tunakusikiliza, karibu.
Mimi nilikuwa nauliza hivi,
Ndio.
uchaguzi upo unaanza lini?
Uchaguzi upi, mkuu au serikali za mitaa?
Hey.
Uchaguzi wa serikali za mitaa ni mwisho wa mwaka huu, mwezi wa 10, 11 hapo, lakini uchaguzi mkuu ni mwakani. Unataka kugombea?
Katika mwenyekiti huyu bwana.
Asante sana. Bila shaka nataka kuweka kete yake sehemu fulani.
Nadhani labda ni udahili, nataka kuzungumzia udahili wa chuo.
Sasa naomba nikupatie nafasi walau kwa dakika 5 uweze kutoa ufafanuzi, kwa sababu kuna message sijasoma hapa na wenyewe pia niwatendee haki.
Okay.
Karibu.
Nitaenda kwa haraka haraka, labda nikianza na huyu ndugu yangu kutoka Mererani aliyeuliza swala la ajira ikoje.
Ndio, ni swali zuri sana.
Niambie, si kati ya hili ni swali zuri sana ambalo lazima nilikuwa lazima nizungumzie.
Ndio.
Okay.
Kwa kweli ukiangalia sekta ya usafiri wa anga Tanzania na kwingineko ni sekta ambayo inabadilika na inakuwa kwa kasi kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo swala la ajira wala sio issue.
Okay.
Ukimpeleka mwanao akasoma vizuri, akafaulu vizuri, akatimiza vigezo unavyovitaka, swala la ajira halitakuwa mashaka. Na ni ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini cha kuhakikisha
Na serikali sinanunua ndege kila siku inaleta, kwa hiyo
viwanja vinapanuliwa. Tunaona ndege za mizigo.
ndio.
Ndio sababu nikatoa mfano, kuna mtaala tunaotengeneza wa air cargo operation. Utaenda mpaka level ya diploma.
Okay.
Tunategemea kuanza kutoa mwaka kesho, tunaanza enrollment udahili, tunategemea kuanzia mwaka kesho mwezi wa 4.
Okay.
Utaenroll vijana wetu kwenye mambo ya uandaaji wa mizigo, namna ya kuisafirisha, ambapo mtaala huo hauko mahali popote duniani.
Hatuna wataalamu hao, wamesoma tu vipisi vipisi, hawana kozi ambayo imekamilika. Kwa hiyo unatokea Tanzania kwa mara ya kwanza, ndio tunaofanyia kazi kwa kushirikiana na NACTVET.
Itakuwa inatokea Tanzania sasa. Okay. Okay.
Kwa hiyo swala la ajira sio issue, na hasa kama amepata mafunzo kwenye chuo stahiki kinachotambuliwa.
Okay.
Ukikosa ajira Tanzania utaipata nje ya nchi.
Okay.
Ndio uzuri wa hii.
Kwa hiyo eneo hili kuna ajira za kutosha, fursa za kutosha.
Ziko za kutosha, fursa za kutosha.
Kwa hiyo mzazi anaweza akampeleka mtoto kwenye sekta hii ya usafiri wa anga.
Hakikisha amepata mafunzo stahiki. Kuna huyu ndugu yangu Ndavera alikuwa anasema uchaguzi unaanza, nafikiri alikuwa anazungumzia huyo kutoka Kahama, ni udahili.
Huyu anataka kugombea bila shaka.
Udahili sisi ukiingia kwenye tovuti yetu tutaitoa, ni kwamba tuna program kwamba kwa mwaka tunadahili, kila mtaala una wakati wake wa kudahili. Lakini sisi kwa sababu ni sekta tunapata request kutoka kwa wateja wetu, airlines, kwenye viwanja vya ndege, kila wakituletea idadi ile ikitimia, sisi tunaendesha mafunzo. Kwa sababu gani? Tuna walimu wa kutosha na ambao wanatambulika kitaifa na kimataifa.
Ndio. Okay.
Okay.
Na ndio sababu sisi wakati mwingine wataalamu walimu wetu wanachukuliwa na ICAO kwenda kufundisha sehemu nyingine huko duniani.
Okay.
Kuna ndugu yangu huyu anasema nafasi ya kusoma ambaye ametoka Tabora. Sasa nafasi ya kusoma inategemea tu kwa vile vigezo kila nilichoainisha, kwamba kama anafiti
Na kigezo
Akienda
kwenye vile vigezo
chake.
kwenye website ataviona, lakini anaweza.
akiangalia ataviona, anaweza. Mwingine ndugu yangu kutoka Mwanza aliulizia swala mwanzo kabisa, abiria je, wanapimwa uzito? Kiutaratibu inatakiwa wapimwe uzito.
Okay.
Okay.
Huwezi ukaenda tu ukawapakia kwa sababu ndege ina uzito, wanasema maximum take off weight. Sio kama inajiondokea tu, kuna uzito ambayo yule mtengenezaji alisema uzito wa hii ndege iweze kuondoka ni uzito. Kiutaratibu anatakiwa wapimwe. Lakini huyu ndio anasema flight operation officer wanafanya tu wastani, abiria kati hawa kilo zao zina range kuanzia hapa mpaka hapa.
Yeah.
Kwa hiyo haina haja ya kuanza kupima moja moja. Lakini kuna nchi za wenzetu ukienda unakuta yale majitu ambayo ni magiant kama hizi ndege ndogo chata, wakishakupa wasiwasi kwamba zinazidi ile average inayotakiwa ambayo inatambuliwa na ICAO, lazima ufanye nini? Lazima upimwe.
Okay.
Lakini kupima atakuwa anakisia tu kwa makadirio. Kwa ndugu yangu anasema taratibu anataka kuwa rubani kutoka Mtwara. Kutoka Mtwara. Kama nilivyosema mafunzo haya yana taratibu zake na kile chuo kinachodahili, kwa mfano NIT pale ndio wanatoa zaidi masuala ya urubani, wana zile sifa za kuongea za kwamba kuingia anatakiwa awe na sifa gani.
Yeah, okay.
Sasa sitaki kuzungumzia zaidi kwenye hizo, lakini tutatoa namba za mawasiliano ambazo tutawasaidia wale wenzetu.
Yeah. Okay.
Kuna mwanahabari wangu hapa atawapa namba ya simu na wa Mwanza. Kwa hiyo tutapata ufafanuzi kwamba entry qualifications zinakuwa nini. Kama nilivyosema sisi hatutoe kwenye hiyo. Lakini kuna mwingine amezungumzia kwa nini vyuo hivi vinavyosema kwamba vinatoa mafunzo holela visifungwe?
Visifungwe.
Kwa kweli hilo swala linasimamiwa kwa karibu. Unajua hii ni biashara na kila huwezi kumnyima Mtanzania naye anajaribu.
Yeah.
Lakini kazi ya mamlaka ya usafiri wa anga ni kuwaelimisha kwamba fuateni taratibu, na mamlaka iko, mlango wako iko wazi kuwakaribisha, njoni tuwaelekeze taratibu.
Okay.
Na hata mliona hata kilichotokea hapa Mwanza, mamlaka ilifika kwa ajili ya kumwelimisha mwenye chuo kwamba fuata taratibu hizi, ukikamilisha upate usajili.
Sahihi.
Lakini sasa usiwaibie, mimi nasema ni kama ukiwafunza mtoto wa mzazi ambaye hana uhakika wa ajira, cheti anachokipata hata hakitatambulika kitaifa na
Sana moja.
Kitambulike, yeah.
kimataifa, ni sawa na kumuibia mzazi huyu.
Ni wizi, sahihi.
Kwa hiyo si washauri.
Na moja hapa akauliza, sasa hili umeshalijibu mwanzo na umetoa maelezo mazuri tu. Mtu mwingine akauliza hiki chuo sasa cha ambacho nakiongelea hapa ambacho upo hapa ni cha serikali au ni binafsi?
Chuo hiki ni cha serikali, kiko chini ya Wizara ya Uchukuzi, kinaendeshwa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA.
Haya basi.
Kwa hiyo ni chuo cha serikali.
Sawa, huyu hapa mtu amemwita Nchama kutoka Morogoro Ngerengere. Nataka kumuuliza mkuu hapo, kwa nini ajira za usafirishaji wa anga hawatangazi kwenye vyombo vya habari? Zinatangazwa bwana.
Kwa mfano
Hii ngoja na mimi nimsaidie.
tukitaka kutoa marubani tuna ule mfuko wa kusaidia, inatangazwa hadharani, wale vijana wenye sifa wanaomba,
Ndio. Okay. Yeah.
Yeah, okay.
mwongoza ndege, watu wa habari, mafundi wa kutengeneza mitambo ya kuongoza ndege, zinatangazwa. Na sisi ndo tunafika studio kama hivi kuendelea kuwaelimisha yale mafunzo tunayotoa. Kwa mfano mwezi ujao tarehe 3 mwezi wa 6 tuna mafunzo ya urushaji wa ndege nyuki drone, yanaanza pale CTC tarehe 3 mwezi wa 6.
Tarehe 3 mwezi wa 6.
Tunawakaribisha.
Okay. Je, chuo hicho kinatoa mafunzo kwa air hostess? Kama ndio, sifa gani zinatakiwa?
Na wastani wa ada kiasi gani na kozi kwa muda gani?
Kwenye air hostess ambao ni wahudumu kwenye ndege, hiyo sisi hatui.
Ndio. Okay, sawa.
Kama nilivyosema ni maeneo matatu: urubani, mafundi wa kutengeneza ndege na wahudumu kwenye ndege. Sisi haya hatutoi kwa sasa.
Okay.
Sawa, kusomea kozi zote hizo ni kwa kombi zote za sayansi hata CBG kama umepata hesabu F. Ameuliza pia, nimemaliza kidato cha 4 ila nimefeli hesabu, naweza kusomea na mimi hapo? Nafikiri vigezo na masharti kuzingatiwa, eh?
Hiyo ndio la msingi.
Yeah.
Kwa sababu sasa hesabu ukishafeli ikikuta sasa ni mahali unatakiwa ufanye mahesabu
Okay, yeah.
Yaani Beni.
Sio kanani. No, science scheme. Je, mhitimu wa kidato cha sita taasisi ya EGM anaweza kupata nafasi ya kusomea namna ya kuongoza usafiri wa anga, ndege, kuongoza ndege?
Haswa.
EGM, okay. Huyu Baraka imempata. Sio huyu HGK.
Kunayo.
Sawa. Chuo kipo wapi?
Chuo chetu kiko pale Dar es Salaam, uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere, Terminal 1.
Okay.
Na kama nilivyosema, muda sio mrefu tutahamia pale Banana nyuma ya jengo la mamlaka ya usafiri wa anga Aviation House, ambayo ndo tumepewa ardhi na serikali kwa ajili ya kujenga chuo.
Okay.
Nilikuwa nauliza kwa mtu aliyesoma geography na basic mathematics A level anaweza kusoma okay. Naye ameuliza hapa anaweza kusoma kozi zipi hapo?
Hapo tena huyu anafaa kabisa, ziko sehemu nyingi, kwa sababu hata swala la anga kusoma ramani inatakiwa uijue.
Okay.
Yeah, geography, yeah.
Kwa ziko nyingi.
Cross bearing. Labibu pia kuna lolote kuuliza sasa hivi.
No, nadhani kwenye kuhitimisha malizie hili, mara nyingi tumekuwa tukiona Watanzania pengine tunatoka hapa nchini kwetu tunaenda nje kuchukua elimu tukidhani kama vile tukidhani kule ndo kuna elimu bora kuliko ile ambayo inatolewa hapa, lakini kwenye sekta hii kuna utofauti, wanatoka kule nje wanakuja hapa. Pengine hii imesababishwa na kitu gani? Wakati unahitimisha, nadhani utupitishe hapo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunasema matatizo yetu tunayajua sisi wenyewe na matatizo yetu tutayatatua sisi wenyewe.
Ndio.
Afrika na Tanzania tuna wataalamu wabobezi kwenye sekta ya usafiri wa anga. Tukiwatumia ipasavyo, tunaweza kutoa kilicho bora.
Ndio
Na ukiona wanakuja, wanatoka huko nje wanakuja, ni kwa sababu ya kile wanachokifanya nini?
kilicho bora.
Wanachokipata.
Okay.
Kwamba wale tunaowazalisha wakienda sokoni wanatija. Kwa hiyo tuna wataalamu wa kutosha, na sisi tunatumia walimu wetu wenye weledi, kuanzia wale wastaafu ambao wana uzoefu na wale walioko makazini ambao wana teknolojia ya sasa.
Ndio. Ndio.
Ndio, na walimu hao wamethibitishwa kitaifa na
Na
Ni
kimataifa.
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 Ndio kama nilivyoeleza hapo kwamba baadhi ya walimu wetu wanachukuliwa na ICAO kwenda kutoa mafunzo sehemu nyingine huko duniani.
Okay.
Sasa ukishana na hiyo hiyo ndio vitu ambavyo vinawapa sifa kuendelea kupata watu wengi zaidi kuja kufanya mafunzo kwetu.
Vitu ambavyo vinawapa sifa Sawa. Nilitaka kuuliza pia, of course kuna mtu mwingine pia ameuliza. Mimi nilikuwa nimelitunza na of course ningeliuliza tu hata kama muda ungekuwa umeisha. Ukiacha elimu ya nadharia, kwenye vitendo vinaendana pia na vifaa, kwamba kwa mfano ukienda studio unaambia mixer ile pale unashusha feda, Meti anakumbuka hapa, hii ni feda unashusha hii hapa, hii ni microphone, hii ni nini, unaona kabisa hivi hapa. Hapo kwenye vitendo sasa vitu vya kujifunzia vipo na vinaonekana.
Asante sana ndugu mtangazaji, hapo umeongea vizuri kabisa. Kuna mahali niliongelea nikasema sisi hatutoi wataalamu kwenda kujifunza kazi. Tunawatoa wataalamu kwenda kufanya nini? Kufanya kazi.
Nzuri sana hiyo. Yeah.
Sasa kufanya kazi ni kumfundisha kwa vitendo.
Yes.
Okay.
Kwa sisi 25% unapata theory,
Asilimia 25 ni
25.
25, 75 ni practical, nadharia.
theory. Nadharia.
Okay.
Lakini ile kwa vitendo ni kwa vitendo.
75 vitendo.
Kwa hiyo ndio unakuta tuna simulate hizo kwa ajili mtu afanye kazi.
75.
Hata wale wa aviation security officers tunapeleka kwenye viwanja vya ndege afanye kazi, tumuone anachokifanya, ili tukimtoa pale akafanye kazi. Kwa hiyo sisi tunamfundisha kwa vitendo zaidi.
Nzuri.
Ndio sababu tunaita nini? Kulingana na NACTVET tunaita ni competence based training.
Philip Aaron kutoka Chato, nina mtoto anasoma shule ya ufundi Moshi Technical, anataka ufundi wa ndege. Unamwambiaje mkuu?
Ufundi wa ndege unapatikana, na kama nilivyoeleza, tuna marafiki zetu chuo cha NIT ndio wanatoa mafundi wa kutengeneza ndege.
Okay. Okay.
Akiwasiliana moja kwa moja atapata.
Sawa. Anasema je, mtu mwenye shahada akisoma katika chuo atakuwa akasoma postgraduate au atahesabika ngazi aliyosomea?
Kama nilivyoeleza hapo awali kwamba sisi kuanzia form 4 mpaka mwenye hata PhD akija kulingana na yale mafunzo aliyoyafanya, kama ni ngazi ya cheti tutampa cheti ambacho cheti hicho kinamfanya ndio kinaenda kumwajiri katika eneo hilo.
Ndio.
Anaweza kaja una PhD yako, lakini PhD yako haiwezi kuajiri.
Of course, yeah.
Lakini ukaja pale ukafanya labda flight operation officer course, tutakupa cheti na cheti kile ndio kinaenda kukupa ajira. Unajua unapoenda hizo ngazi za juu huko, unaenda kwenye mambo ya management, sio operation.
Okay.
Sasa ukienda kwenye mambo ya utawala, wanaohitajika ni wachache. Sisi tunataka wale wanaofanya nini? Wanaofanya kazi,
Na ndio moja kati ya sifa kubwa sana vyuo hivi. Unatoka pale unaenda kuchapa kazi.
sio kwenda unaenda kujifunza.
Unaenda kuvimbisha mabega.
Wewe bosi.
Sawa. Unaenda kujiona ubosi.
Taita.
Sawa. Sasa tunataka uhitimishe kwa lolote lile ambalo unalo la kuambia wazazi, lakini utoe mawasiliano sasa, kwa sababu lengo kubwa ni kuepusha wale wanaopigwa. Kwa kweli kuna baadhi ya maeneo unaweza kushangaa mtu amesoma, mwisho wa siku pesa imetolewa nyingi, lakini imepotea. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama nilivyoeleza hapo awali, wajibu wetu ni kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba sekta ya usafiri wa anga inaenda mbele kulingana na juhudi zake. Anapanua viwanja vya ndege, ananunua ndege mpya. Sisi ni wajibu wetu kumsaidia. Kwa hiyo nawaasa wazazi tutumie fursa ya chuo cha Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania CATC kuwaleta vijana wao, ndugu jamaa na marafiki, waje wapate mafunzo.
Ndio.
Kile watakachowekeza hawatakuja kujutia, kwa sababu tuna uhakika kwamba vijana wetu wakimaliza maeneo na kama wamefanya vizuri watapata ajira.
Okay.
Na ajira tunapoona haya maeneo niliyozungumzia Mheshimiwa Rais anayafanyia kazi, ndio sehemu tunatengenezea ajira. Lakini kutokana na ubora kwamba chuo hiki kinatambuliwa kitaifa na kimataifa, atakapomaliza akiwa na cheti chake ana uwezo wa kufanya kazi mahali pengine popote, kwa sababu tuna hakika hata kijana akitoka nje ya nchi, kile kipato atakirudisha ndani.
Ndio, ndio.
Akikirudisha ndani kinakuja kusaidia familia yake, kinakuja kusaidia jamii ya Kitanzania na kinakuja kusaidia nini?
Taifa.
Taifa kwa ujumla. Kile kipato anachokiingiza ni kama wenzetu wa China wanakuja hapa wanafanya kazi zao, then wakipata wanapeleka kwao.
Ndio.
Weka kwao, yeah.
Na sisi kwa nini tusifanye hivyo? Mimi nikipita maeneo kama Dubai kule, Katari, nikiangalia namna, kwa nini wenzetu na kila ukipita asilimia kubwa wa Kenya, Waganda, wa West Africa, kwa nini sisi Watanzania tusifanye hicho? Kwa hiyo kwa kweli hilo ni waase wazazi wanaosikiliza kwa asubuhi yao kwamba walete vijana wao wapate mafunzo pale, hawatajutia.
Sawa.
Na namba ya mawasiliano kwa kanda ya kwa hapa Mwanza tuna meneja wa kituo cha Mwanza anaitwa Bwana Pius Kambanga.
Ndio, tupatie.
Anaweza kuwasiliana naye kwa namba ya simu 0769 030 973, 0769 030 973.
Irudie.
Anaitwa Bwana Pius Kambanga. Huyu ni meneja wa mamlaka ya usafiri wa anga TCA kituo cha Mwanza.
Ndio, ndio.
Mara nyingi kwenye kanda hii tunamtumia yeye kwa ajili ya kuwapa habari. Wakifika ofisini kwake, yuko pale uwanja wa ndege wa Mwanza, atawapa taarifa za CATC na sisi tukizipokea tunajua namna ya kufanya.
Ndio.
Lakini vile vile tuna mtu wa public relation, mtu wa mahusiano kutoka chuo anaitwa Bwana Ali Changwila ambaye kutoka naye kule Dar es Salaam.
Ndio.
Yeye moja kwa moja anaweza kumpata kwenye namba 0713 44 31 30. Namba tarudia 0713 44 31 30. Tukiwasiliana na mwanahabari wetu huyu, basi atampa taarifa nzima za chuo, kile tunachokifanya. Anaweza kapigiwa simu kwa wakati wowote kwa ajili ya ufafanuzi.
Sana tovuti.
Tovuti yetu tuko ctc.ac.tz na tunatoa kwenye Instagram CATC Tanzania na Facebook, mitandao ya kijamii kote tunapatikana.
Sawa. Sawa. Huwa naona pia mambo kule Yakiwekwa. Alhabib?
Wewe bwana, si una ile jambo lako la kijana wako, kwa hiyo ushaanza kuona sehemu za au ndio ule ufundi
Sasa bahati nzuri si unajua yule ana ndoto zake. Kwa hiyo mimi hapo wakati nasema ya wengine na mimi nilikuwa nasema ya kwangu sasa hapo.
ya kwako.
Kwa hiyo kijana wangu naye ana ndoto hizo.
Okay. Sawa mtazamaji, asante sana.
Na kinachotakiwa cha msingi, labda niwaase tena niseme kwamba tuangalie, twende na ndoto za vijana wetu. Mara nyingi ukimsoma mtoto kama anaenda naye vizuri, utajua anataka nini. Na sisi tunakosea. Kama nilivyosema, unakwenda sehemu nyingine unakuta mafunzo yanatolewa, unajiuliza huyu mtu akimaliza haya mafunzo anaenda kuomba kazi kama nani? Ukitafuta title kwamba hiki kile anacho kwamba anaenda kuomba kazi kama nani kinasumbua.
Kwa nani bwana?
Kwa hiyo sisi tunazingatia sana hayo kwamba tunachomfundisha huyu mtu tunahakikisha kwamba anafanya nini, anaajirika. Kila anachokisoma ninaomba kwenda kuomba kazi kama mtu fulani. Hilo ndio tunachozingatia kama CATC.
Sawa.
Mtazamaji, asante sana kwa kuungana nasi kwa siku ya leo. Bila shaka umepata kile ambacho tulikuwa tumelenga kukupatia siku ya leo. Lakini pia mtazamaji ambaye unatuma ujumbe kuhusiana na tangazo la Ntemi na kuhakikisha nitalifikisha, wala usipate shaka, na naona ujumbe wako hapa leo, nitalifikisha maeneo husika na litafanyiwa kazi. Asante sana kwa kuwa kiungo muhimu sana kipindi hiki. Endelea kutufuatilia. Jina langu ni Alhabib Abdallah Othman Feruz.
Na mtazamaji, tukushukuru sana mkuu.
Nashukuru sana, natakia na
Tunashukuru sana kwa kuja kwenye kipindi.
Karibu sana Star Kanji.
nashukuru sana, kazi nzuri, tuendelee kuelimisha Watanzania
Tunakushukuru sana mtazamaji kwa okay. Na kama kuna yote yale basi sisi ndo wadau wenu bwana.
kabisa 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 kabisa.
Muifikirie sana Star TV. Sawa. Na mtazamaji, okay, na tunashukuru sana.
Usahau tumeamua kufunga safari kutoka Dar es Salaam kuja hapa kwa ajili ya kutumia Star TV.
Sawa. Asante mtazamaji, leo tulikuwa na Bwana Aristide Kanje ambaye ni mkuu wa Chuo cha Usafiri wa Anga Tanzania CATC, na kikubwa zaidi ambacho kimetulazimu kumwalika hapa katika kipindi hiki ni mikakati ya kukabiliana na upungufu wa wataalamu wa usafiri wa anga nchini Tanzania. Amekupatia mikakati ambayo inafanyika, na wewe sasa kama una mwanao ana ndoto hiyo, basi zile ndoto hizo aweze kufikia mafanikio yake. Nikumbushe tu kwamba maonesho ya Fahari ya Geita yanaendelea pale Geita katika viwanja vya EPZA na yatafungwa tarehe 2 ya mwezi Juni mwaka 2024. Kwa hiyo fika pale katika viwanja hivyo uweze kunadi na kujifunza mambo mengi zaidi. Tunakushukuru sana kwa mara nyingine.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, niwatakie majukumu mema.
Na kwa niaba ya Star TV tunakushukuru sana, tunakukaribisha tena wakati mwingine.
Sisi tuko tayari kuja wakati wowote kuendelea kutoa elimu kwa Watanzania.
Na mtazamaji, basi kwa niaba ya Elisha Ndalo pamoja na Anna Charles pamoja na ndugu yangu hapa Abdalla Othman Al Habib, mimi naitwa Bernard James Bidi. Asante na tukutakie asubuhi njema.